Mojawapo ya mboga pendwa kwa akina mama wajawazito katika kipindi cha ujauzito ni bamia. Akina mama wengi wajawazito wanapenda kutumia bamia katika kipindi chao cha ujauzito. Inaaminika kwamba mama mjamzito ambaye anatumia bamia kwa wingi katika kipindi cha ujauzito, basi siku ya kwenda kujifungua basi anajifungua haraka. Yaani akifika tu leba ni pia ameshajifungua, anarudi nyumbani yuko vizuri. Lakini pia inasemekana kwamba akina mama wajawazito wanaotumia bamia kwa wingi katika kipindi cha ujauzito, basi ile hali ya kupata choo kigumu mara kwa mara katika kipindi cha ujauzito inapungua. Je, ni kweli? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Bamia au mmea wa bamia inasemekana kwamba ni mmea ambao inapatikana porini, lakini baadhi ya jamii katika Afrika na sehemu nyingine wamekuwa wakitumia kama mboga, na mara nyingi wanapanda mashambani na wanatumia kama mboga. Hasa bamia kwa Kiingereza inaitwa okra au wanaita lady finger. Mimi sifahamu kwa nini wameita kidole cha mwanamke. Maana ukitafsiri neno lady finger maana yake inamaanisha kwamba kidole cha mwanamke. Leo hii nitazungumzia kuhusiana na faida za bamia au matumizi ya bamia katika kipindi cha ujauzito. Kuna tafiti moja ambayo ilifanyika pale Ethiopia Magharibi, na katika ule utafiti unaonyesha kwamba kuna namna mbili za kutumia bamia. Kuna wale ambao wanatumia bamia kama mboga, kwa maana kwamba wanachukua mmea huu wanaweza kukatakata na mwisho wa siku inakuwa kama mboga kama mnavyoiona hii, na wanakula kama mboga, maana yake atachanganya nyanya na vitu vingine na mwisho wa siku unakuwa kama mboga. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akachukua ugali anakula na mboga au na vyakula vingine. Lakini kuna namna nyingine ambayo unachukua bamia kuweza kuikatakata na kuweza kuikausha kwenye jua, inakauka vizuri, unasaga, unatengeneza unga ambao unaweza kuhifadhi kwa muda mrefu. Unga huu unaweza kutumia kwa baadhi ya vyakula, kwa mfano wale wanaopika uji, unaweza kuweka kwenye uji ukawa kama lishe, ambayo ni namna nyingine ya kuweza kutumia bamia katika kipindi chako cha ujauzito. Wengi wamezoea kutumia bamia kama mboga, maana yake wanatumia hizi ambazo ni mbichi na anakatakata, anachanganya na nyanya, anaziunga vizuri, anatumia kama mboga. Bamia ina faida kubwa sana, iwe ni kwa mama mjamzito, lakini vile vile kwa mtu mwingine ambaye si mjamzito. Lakini mimi leo hii nitazungumzia zaidi kwa mama mjamzito. Mama mjamzito, unapotumia bamia katika kipindi chako cha ujauzito, faida ya kwanza ambayo unaipata nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi manake zitakusaidia wewe kuwa na choo laini katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo imani hii inawezekana ni kweli, kwa sababu ya nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye bamia ndio ambayo mama anayetumia kwa wingi choo chake huwa laini katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini pia matumizi ya bamia huongeza madini mbalimbali katika kipindi cha ujauzito mwilini kwa mama mjamzito. Hapa nazungumzia madini, kwa mfano madini chuma na madini mengine. Si kwa mama mjamzito tu, lakini pia hata kwa watu wengine ambao wanaweza kutumia bamia. Vile vile ambacho kitu muhimu sana kwa mama mjamzito na faida kubwa sana kwa mama mjamzito ya matumizi ya bamia, bamia ina kiwango kikubwa sana cha folic acid au folate ambayo inapatikana kwenye mimea. Tunajua kwamba mboga mboga na mimea mingi ambayo ni mboga mboga za majani huwa ina folate au vitamini B9 kwa wingi, ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito na ukuaji wa mtoto aliyoko tumboni. Kwa wale ambao wanatumia bamia katika kipindi cha ujauzito, basi wana uwezekano mkubwa wa kuweza kuongeza folic katika kipindi chao cha ujauzito. Vile vile tunajua kwamba folic ni muhimu sana katika utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu na kuongeza damu katika kipindi cha ujauzito, lakini vile vile folic inasaidia katika kuzuia mtoto aliyoko tumboni kuweza kupata mgongo wazi, hususan mwanzoni kabisa mwa ujauzito, mimba inapokuwa ina siku 21 mpaka siku 28. Maanake zile wiki 4 za mwanzoni kabisa wengine wanakuwa hawajajigundua kwamba ni wajawazito, basi folic acid huwa inakuwa ya muhimu sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia bamia mwanzoni au kabla kabisa hajapata ujauzito, anaongeza folic kwenye mwili wake na inamsaidia yeye kuhakikisha kwamba kama atapata mimba hapo mbeleni, basi hatopata mtoto ambaye ana shida ya mgongo wazi. Vile vile matumizi ya bamia huwa yanakuwa na vitamini nyingine, kwa mfano vitamini B1 ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito, lakini pia na vitamini B6. Sasa vitamini B6 ni ya muhimu sana kwa mama mjamzito, kwa jina lingine tunaita pyridoxine. Vitamini hii ni muhimu kwa sababu huwa inazuia ile hali ya kichefuchefu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo matumizi ya bamia ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Vile vile bamia inaweza kuongezea antioxidant, tunasema flavonoids, ambazo ni za muhimu sana kwa mama mjamzito kuweza kupunguza sumu mwilini. Vile vile ina kemikali ambayo tunaita ni anti-inflammatory ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Vile vile wanasema kwamba matumizi makubwa ya bamia Kwa mama mjamzito ambaye ana kisukari katika kipindi cha ujauzito au mtu yeyote yule ambaye ana kisukari, huwa inasaidia kuweza kupunguza sukari au kuweza kudhibiti sukari vizuri. Kwa hiyo hata wale ambao wenye ugonjwa wa kisukari wanaweza kutumia bamia na inaweza ikawasaidia katika changamoto yao ya ugonjwa wa kisukari, iwe ni kisukari cha muda mrefu, kisukari namba 2, kisukari namba 1 au kisukari ambacho umepata katika kipindi chako cha ujauzito. Vile vile bamia inaongeza fatty acid, mojawapo ya fatty acid ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito na kwa afya ya mwanadamu, kwa mfano kama linoleic fatty acid ambazo ni muhimu sana kwa mama mjamzito au kwa mtu yoyote, inawezekana si mjamzito. Kwa hiyo unapotumia bamia katika kipindi cha ujauzito kama mnavyoona ilivyoungwa hapo, ni bila shaka itakuwa ni tamu sana. Kwa hiyo unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito bila shida yoyote na ikakusaidia katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa swali ni kwamba je, bamia inaweza kusababisha mama mjamzito akajifungua kwa urahisi? Yaani kutokana na huu utelezi ambao upo kwenye hii bamia, basi mama mjamzito akifika tu leba ni pia ameshajifungua. Je, ni kweli? Kuna swali ambalo niliuliza, japokuwa kuna utafiti ambao ulifanyika kule Ethiopia Magharibi, baadhi ya kina mama walikuwa wanawaza hivyo na wana imani hiyo kwamba matumizi ya bamia yanapelekea wao kuweza kujifungua haraka bila kupata changamoto yoyote na kuweza kupunguza ule uwezekano wa muda mrefu na uchungu. Kuna swali ambalo niliuliza YouTube hapa kwa wafuatiliaji wangu, nikauliza nikasema hivi kwamba mavijacho huko kwenu wanasemaje kuhusu ulaji wa bamia kwa mama mjamzito? Naomba komenti yako hapo chini. Kuna baadhi ya watu waliweza kutoa komenti zao. Mojawapo ya mfuatiliaji wangu aliweza kusema kwamba huku niliko hawahisi kabisa mambo ya bamia hakuna, yani kwamba hakuna mambo ya kwamba bamia sijui inasaidia katika uchungu na vitu kama hivyo. Lakini pia mtu mwingine akanijibu hapa kwamba humu kwetu tunaambiwa ulaji wa bamia ni muhimu sana wakati wa ujauzito, eti inasaidia wakati wa uchungu, hatui wakavu huko ukeni, tunapata utelezi wa kutosha. Hizi mojawapo ya comment au imani ambazo ziko mtaani. Ndio maana wengi wanafikiri kwamba matumizi ya bamia kwa sababu ya ule utelezi unaweza ukapelekea mlango wa uzazi ukawa na ule utelezi na mtoto akatoka haraka. Kwa hiyo hii si kweli, hakuna ukweli kuhusiana na hili. Unajua kitu gani ambacho kinapelekea unapata choo kilaini? Kwa sababu ya zile nyuzi na sio kwa sababu ya yale majimaji ambayo yanaonyesha ule utelezi. Hapana. Kwa hiyo ule ni ule ambao unaweza kwala mdomoni na mwisho wa siku si kwamba utakwenda hadi kwenye mwili na utaenda hadi kwenye mlango wa uzazi. Vile vile kuweza kujifungua au mwenendo mzima wa uchungu huwa unategemeana na vitu vingi. Kwanza kabisa mimba yako ni ya ngapi, lakini vile vile ni mtoto wako ana ukubwa gani, njia yako ina ukubwa gani, nyonga zako ziko vizuri, au kama kuna changamoto nyingine, kwa mfano mtoto ametanguliza kichwa, na kama ametanguliza kichwa, je, kisogo au hichi chogo kipo kwa mbele au sura yake iko kwa mbele. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikakuchelewesha wewe kuweza kujifungua au mtoto wako kuweza kutoka, ambazo hazihusiani kabisa na haya majimaji ambayo unapata kutoka kwenye bamia. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba matumizi ya bamia yatakusaidia hivyo vitu ambavyo nimeweza kuvitaja na faida hizo ambazo nimeweza kuzitaja hapo, kwamba itakuongezea nyuzi nyuzi ambazo zitasaidia wewe kuweza kupata choo laini, lakini pia itakuongezea baadhi ya madini katika kipindi chako cha ujauzito. Vile vile itakuongezea baadhi ya vitamini, kwa mfano vitamini B9 au folate, lakini pia vitamini B1, vitamini B6, lakini vile vile huwa inasaidia kwa watu ambao wanakuwa na kisukari cha ujauzito katika kipindi cha ujauzito au wenye sukari ya muda mrefu, inaweza kusaidia kuweza kudhibiti sukari yako. Vile vile inaweza kaongeza antioxidant, lakini pia ina act kama anti-inflammatory ambayo itakusaidia katika swala zima la kinga ya mwili wako. Vile vile inaweza kaongeza kinga ya mwili wako, kwa sababu tunajua kwamba siku hizi tunatumia vitu vingi sana ambavyo vina free radicals, kwa hiyo vinaweza vikaleta changamoto kwenye afya ya mwanadamu. Kwa hiyo unapotumia bamia au mboga ambayo ina bamia ndani yake, basi inaweza kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba kinga yako inakuwa vizuri. Lakini kwa wale ambao wanakuwa na maswali unaweza kaniuliza hapo chini. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kwenye ule utafiti ambao ulifanyika kule Ethiopia Magharibi, ulikuwa unahusisha zaidi kuhusiana na swala la utapiamlo na matumizi ya baadhi ya vyakula ambavyo vinapatikana katika mazingira. Na mojawapo ya chakula ambacho kilizungumziwa ilikuwa ni okra au tunasema bamia, ambayo ilionyesha kuna faida kubwa sana ya kutumia bamia, ikiwemo kuweza kuongeza wingi wa damu, lakini vile vile kuweza kuongeza afya kwa mama mjamzito. Kwa wale ambao walikuwa wanatumia bamia kwa wingi kwenye vile vijiji, walionekana kwamba afya yao iko nzuri kuliko wale ambao walikuwa hawatumii bamia. Kwa hiyo matumizi ya bamia au mboga ya bamia yaliweza kuwa na faida kubwa sana kwa mama mjamzito katika kipindi cha ujauzito. Hasa baadhi ya kina mama wajawazito huwa wanapenda sana kuweza kutumia ubuyu katika kipindi chao cha ujauzito, na wengi wanajiuliza kwamba je, ukitumia ubuyu katika kipindi cha ujauzito unapata faida gani? Unaweza kwa click suggestion hapo kasikiliza kuhusiana na matumizi ya ubuyu na faida zake katika kipindi cha ujauzito. Karibu sana, kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote.